Jioni. Tunaanza na guu la huzuni ambapo kuna zaidi ya vitengo vitano vya serikali ambavyo vinahusika na ufukuzi wa miili ya wafu huko Shakahola. Maafisa hao kutoka idara ya DCI wakitumia mbinu tofauti tofauti kutafuta miili na hata ushahidi zaidi. Kila jambo linafanywa kwa utaratibu kuanzia uchimbaji makaburi hadi usafirishaji wa miili ya wafu. Hii leo ni miili minane ambayo imepatikana, idadi jumla ikifika wafu 443, anavyoarifu mwanahabari wetu Kevin Mutai.
Shughuli za ufukuzi wa miili Shakahola inaendeshwa kwa njia yenye utaratibu. Kwanza kabisa utambulizi wa makaburi ukifanywa kabla ya fukua fukua. Shughuli hii inaendeshwa na vitengo tofauti vya usalama kikiwemo kile cha mauaji kinachoongozwa na Martin Nyuguto. Pia kuna kitengo cha uchunguzi cha kupiga picha, kuweka rekodi au taarifa na hata maafisa wanaosimamia upasuaji wa maiti.
When someone die, the investigation is very wide, from the place where that person was found, from the transportation of the body to the mortuary, to autopsy. And each and every agent usually have his or her own unique training on what to do in every stage.
Maafisa hao watatumia kila taarifa wanayopata kuongeza ushahidi utakaotumika mahakamani dhidi ya washukiwa 94 wa maafa ya halaiki Shakahola wakiongozwa na mhubiri tata Paul Mackenzie. Sampuli za mchanga kutoka kila kaburi pia inachukuliwa ili kusaidia katika utafiti wa DNA na hata ukubwa wa kaburi ili kubaini umri wa mwenda zake. Shughuli zindi ambapo bado kuna zaidi ya miili 390 ambayo haijachukuliwa. Tangu kuanza kwa awamu ya tano ya ufukuzi hapo jana, ni miili 14 imepatikana na kuchangia idadi jumla kuwa 443 baada ya mengine 7 kupatikana leo. Sehemu hiyo bado imesalia mahame, maafisa wa polisi wakishika doria. Kevin Mutai, NTV, katika msitu wa Shakahola, kaunti ya Kilifi.